Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salma Hassan, natokea Dar es Salaam, Tanzania. Kwa kweli nimepokea mashindano haya kwa furaha na naahidi wa Tanzania nitawakilisha vyema. Niombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anijalie niwe miongoni mwa washindi.
Ushawahi kushiriki mashindano tofauti na haya na hii au ni mara ya kwanza?
Mara yangu ya kwanza. Nashiriki juzuu 30 kwa kuhifadhi.
Tuko tayari?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmad Salim Mkwewa, ni mshiriki kutoka Tanzania, Faru Tilawa. Nimelipokea jambo hili kwa furaha kubwa kwa sababu mashindano tumeletewa katika nchi yetu. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote mniombee dua ili niwakilishe vyema nchi yangu kwa dua zenu na baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Katika mashindano haya ndo mara yangu ya kwanza, lakini nimeshiriki mashindano takriban matatu ama manne, ikiwa mojawapo ni mashindano yanayoandaliwa na Khidmatul Qur'ani, yapo chini ya usimamizi wa mwenyekiti Sheikh Ali Saleh ya tajwidi, na alhamdulillah nikapata nafasi ya kwanza. Pia nikashiriki mashindano ya kimataifa ambayo yanaandaliwa na tuzo za kimataifa, yako chini ya msimamizi Sheikh Kaporo, nikafanikiwa pia kupata nafasi ya kwanza, na hivi nimeingia katika mashindano haya ya Muassasa Muhammad Sadis. Naomba Watanzania mniombee dua niweze kuwakilisha vyema nchi yangu na sote tufurahike kwa ushindi huu inshallah, Mungu akinijalia. Tayeb. Alhamdulillah. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shabani, Sheikh wa mkoa wa Dodoma na imamu mkuu wa Masjid Gaddafi. Mimi nishukuru kushukuru na kumshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali au Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali kwa namna ya uongozi wake ambao umekuwa ni nuru katika nchi ya Tanzania kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu. Lakini sasa hii nuru imeenea mpaka mabara mengine. Ndio kama leo tunavyoshuhudia matunda makubwa ya mashindano makubwa ya kimataifa yanayofanyika nchini kwetu hapa Tanzania. Haya ni mashindano, mimi kama mimi pamoja na kuishi nje muda mrefu sana, nimeshuhudia mashindano haya yalikuwa yakifanyika nchini Libya kila mwaka kipindi cha uhai wa Kanali Muammar al-Gaddafi rahimahullah. Ni mashindano yalikuwa yakifanywa kila mwaka makubwa, mashindano ya kimataifa, lakini leo kufanyika nchini Tanzania naona kama ndoto, japo kwamba yapo yanayofanyika mashindano hapa, lakini haya naona ni babu kubwa. Kwa hiyo hizi ni juhudi za kupongezwa, maandalizi yametimia. Sisi kama mashekhe wa mikoa na haswa mimi kama shekhe wa mkoa wa makao makuu jijini Dodoma, kufika hapa na kuweza kujumuika na mashekhe wenzangu wa mikoa mbalimbali na wageni wetu kutoka nchi mbalimbali za mataifa mbalimbali, kufika mahala mpaka hapa tulipofikia, ambapo tunaingia sasa katika mashindano hayo yenyewe. Tunaona mashallah, maandalizi ni mazuri, maandalizi yametimia na jambo limefanywa katika ubora wa kiwango. Nimshukuru Mufti, lakini nishukuru pia timu ya Mheshimiwa Mufti iko vizuri na imefanya kazi kubwa nzuri. Lakini pia sisi kama wakazi wa makao makuu mjini Dodoma tunapongeza sana juhudi hizi na haya mambo. Kwa kweli juhudi hizi ni za kuigwa na ni mfano mkubwa sana wa kuigwa. Lakini yote na yote, all to the all, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu bila yeye naweza kusema haya tusingeyapata. Haya ni mafanikio ya zile safari zake za ambazo anatoka kwenda sehemu mbalimbali kuzungukia mataifa mbalimbali. Hizi safari ndo zimefungua neema kama hizi, ndo zimefungua baraka kama hizi za hata nchi yetu kubarikiwa. Na tunaelewa Qur'ani ni kitabu kitakatifu. Qur'ani inamnyanyua inayemtaka yule mwenye kuheshimu Qur'ani na inamshusha yule mwenye kuitoza Qur'ani. Kwa hiyo naamini kwa mashindano haya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa iko juu na itakuwa ni yenye baraka zaidi, Na itakuwa ina mafanikio zaidi, kwa sababu hakisomwi kitabu cha Mwenyezi Mungu mahala isipokuwa neema na kheri na baraka zinabubujika. Tunamwombea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe afya njema, aendelee kuliongoza taifa hili na kuongoza Watanzania. Lakini tunamwombea sana Mheshimiwa Mufti Samahata Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa haya makubwa anayoyafanya yanayoonekana. Mwenyezi Mungu amlinde na amuhifadhi na kila aina ya makri wa sui. Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa jina naitwa Abdul Mannan Muhammad Hassan. Nimechaguliwa na kamati ya maandalizi ya mashindano haya ya Mfalme wa Morocco au mashindano ya taasisi ya Mfalme wa Morocco inayohusiana na wanazuoni wa Afrika. Kwa hiyo mashindano hii inasimamiwa na taasisi ya Mfalme wa Morocco ya wanazuoni wa Afrika. Na mwenyekiti wa taasisi hii kwa hapa Tanzania ni Mheshimiwa Mufti Samahati Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na kwa bahati nzuri alhamdulillah, mashindano haya huwa inafanyika kila mwaka katika nchi tofauti, lakini kwa mwaka huu wamechagua Tanzania iwe ni sehemu yenye kufanyika mashindano haya, na mimi wamenichagua kuwa ni mmoja katika majaji, kwa sababu majaji wapo pia wanatoka pia katika nchi tofauti, lakini kwa Tanzania mimi ni miongoni mwa majaji. Tupo majaji wa nne, wanaume watatu na kijana na mwanamke mmoja, pamoja na majaji wengine kutoka nchi tofauti. Mashindano haya yapo vipengele vitatu. Kuna sehemu ya kuhifadhi Qur'ani nzima kwa aina tofauti ya usomaji, na sehemu ya pili ni kuhifadhi Qur'ani nzima kwa aina moja inaitwa ni riwaya ya Warsh, na sehemu ya tatu ni kusoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi, kwa maana kwamba sehemu hii wanakuwa wanazingatia zaidi sauti, lakini pia ufanisi zaidi katika usomaji. Kwa sisi majaji mambo mengi tunaangalia, kikubwa kwanza ni hifdhi kwa wanaojaji upande wa hifdhi. Kwa hiyo wanaangalia vile kijana alivyohifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile anavyosoma na anavyojiamini na utulivu wake na anavyokamilisha misingi yote ya usomaji wa Qur'ani. Na washiriki kwanza, kikubwa tunatakiwa tuishughulikie sana Qur'ani, tuisome sana Qur'ani, tujifunze sana Qur'ani. Mbali na kuisoma Qur'ani na kujifunza, lakini pia tuifanyie kazi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni mfumo wa maisha. Qur'ani ina mafunzo mengi sana nzuri inayohimiza amani na mambo mengine mengi. Lakini pia Qur'ani ili uweze kuisoma vizuri na upate raha yake ni kujua misingi yake na jinsi inavyosomwa. Kwa hiyo vijana wetu wazingatie sana misingi ya usomaji wa Qur'ani baada ya kuwa wameshahifadhi Qur'ani, na wamtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kusoma Qur'ani, wala wasio wanashindana kwa ajili ya kupata pesa, kujulikana na mambo mengine. Kwani ukimtanguliza Mwenyezi Mungu katika mambo haya, Allah anakufanyia wepesi. Na kwa bahati nzuri Tanzania tunao washiriki wawili. Mshiriki mmoja ni binti ndio atakayetuwakilisha katika kipande cha hifdhi, na ni mdogo sana, nadhani umri wake miaka 11 au 12, na ni binti. Kwa hiyo hiyo kwanza ni fahari kubwa sana sisi wa Tanzania tumepata. Tumuombee Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye naye amwezeshe aweze kuchukua nafasi iliyo nzuri. Kwani mwaka jana wa Tanzania tulishinda katika nafasi ya tajwidi. Mwaka jana kulikuwa kuna corona, kwa hiyo haikufanyika katika sehemu yani face to face, lakini ilifanyika kwa njia ya Zoom. Kwa hiyo Watanzania alhamdulillah tukawa washindi wa kwanza katika sehemu ya tajwidi. Hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu pia mwaka huu pia tuchukue nafasi zote mbili insha Allah, ya tajwidi lakini pia nafasi hii ya hifdhi.
Jalalatul Malik ambaye ametujalia sisi na kutufanya awaamrishe na kuwapa mwongozo wasaidizi wake Said Ahmad Tawfiq ambaye ni Rais al-Muntadab, ndio rais mwenza katika jambo la taasisi yake, lakini na katibu mkuu Muhammad Rifqi huyu ambaye ndio mshika mkono upande wa kulia, yeye ndio katibu mkuu wa taasisi hii, kwa kuichagua Tanzania kuwa ndio nchi ambayo mashindano haya ya Qur'ani ya aina yake yanafanyika kwetu hapa Tanzania. Ni jambo la kushukuru sana, na natarajia kwamba Watanzania wangeweza kujitokeza kwa wingi wakaona mashindano ya aina yake ambayo hayajawahi kufanywa wala hatukutarajia kufanywa. Imekuwa ni kama bahati kwetu sisi. Ndani yake kuna mambo mengi ya kujifunza, kama maonyesho ambayo mmeona huku ndani ya namna ya Qur'ani ilivyokuwa inaandikwa tangu mwanzo wa kushuka kwake na mpaka wakati wa sasa, tangu ilikuwa haitiwi shakli mpaka imekuwa inatiwa shakli, na waandishi ambao ni mahodari wa kuandika na hata ambao wameandika huu msahafu wa sasa wako hapo ndani. Ni mambo ya ajabu sana ambayo tumeona.
Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini pia tusimsahau Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa wepesi wa kuweza kufanikisha jambo hili kupitia vyombo vyake mbalimbali ambavyo hatukupata taabu kwa kuwapokea wageni wetu.
KAS Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KAS Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.